Bwana asifiwe.
Praise God.
Najua wakati baraka iko nyingi,
I know when there's a lot of blessings,
hauwezi kukubali kutoka mahali ulipo.
you don't want to live where you are.
Leo iko siku tofauti katika maisha yako.
Today is different in your life.
Kadiri unamwalika Mungu, kadiri anakuja ndani ya maisha yako.
The way you welcome God, the way He comes in your life.
Usifikiri ya kwamba
Don't think
Mungu huja kuja mara moja.
Jesus just come the way.
Yeye ni mtakatifu
He's holy,
na anataka nafasi ambayo atafika kutakasike.
and He wants the place where He comes is clean.
Nashukuru Mungu kwa sababu sote tuko wazima.
I thank God because we all are alive.
Nashukuru tena kwa familia zetu zote ambazo zimepatikana mahali hapa.
And I thank for our families to be here.
Mungu ni mwema kila leo katika maisha yetu.
God is wonderful each day in our lives.
Kila leo ni kumwambia Mungu asante,
Each day we should tell God thank you.
sababu kumbuka ambao ulikuwa nao,
Because remember those ones who you were with,
lakini hawapate muda kama huu.
but you don't have this time.
Si tulikuwa nao,
We were with them,
lakini wako wapi?
but where are they?
Ni neema ya Mungu wewe kuwa pamoja nasi.
It's only His grace to be here with us.
Ndio maana nakuwa nakwambia
That's why I tell you,
usifikirie ambayo unayoyafanya kila leo kwa ajili ya Mungu,
don't think what you're doing for the work of God.
unaifanya kwa bure.
You're doing for free.
Ndugu yangu, mimi nimeona vitu mingi katika maisha.
I have seen a lot in my life.
Nakuwa na miaka ya kutosha ambayo Mungu ameendelea kunisaidia,
I have a good age and God continues to give me.
na najua maisha ambayo niliyoipitia kwa muda ilipita
I know the life I have before
na maisha ambayo niko nayo kwa siku ya leo.
and the life that I have today.
Ndugu yangu, Mungu ni mwema.
God is wonderful.
Wakati unaona Mungu anaendelea kukutendea mema,
When you see God is doing wonders,
sema asante kwa Mungu.
tell Him thank you.
Rafiki yangu, katika safari ya kwenda mbinguni,
My family, the journey of heaven,
nakuambia ya kwamba
I'm telling you,
maisha bila Yesu haina kitu.
life without Jesus Christ is nothing.
Maisha bila Yesu haina kitu.
Life without Jesus Christ is nothing.
Tulizaliwa,
We're born
tukakomaa,
and we grow up,
tunajua tulitembelea vitu mingi ambavyo havitujali sisi.
and you will know we have walked through a lot.
Kuna wengine walizipitia njia ambazo wazazi wa kale waliifanya ambayo sio generation yetu.
There's other people who have gone through what our last one went through.
Wengine wazazi wetu, mababu walitambika mizimu na mambo mengine, lakini sisi hatukukua.
Our older people, they had done a lot when we wasn't there.
Na wakati unaona unaendelea kufika siku ya leo unasimama ndani ya Yesu,
And if you see you still standing up in Jesus Christ,
ni neema.
it's a grace.
Unajua kuna vitu ambao vinakuwa katika ukoo
You know there's a lot of time which is in elderly,
na ilikomaa inaenda ku generation na generation,
and it goes to the generation and generation.
lakini ya kama hausimami ndani ya Yesu,
But if you then don't stand up in Jesus Christ,
utazikutana maisha yako vitu hivyo vilipita kati ya mababu vinaendelea kudhihirika katika generation yetu ambayo tuko nayo.
you see your life, the past one in the elderly, and starts coming at a new generation.
Lakini nitajiuliza, utajiuliza na wewe pia, mimi nilikuwa katikati ya agano hizo walikuwa wakifanya huko kale?
But you're going to ask yourself, and you're going to ask yourself, was I there when they were doing that?
Hatukukua.
We're not there.
Lakini sababu ni vitu vilitoka kwa ukoo,
But because they are doing it,
viliendelea vikizaliwa kila leo.
we continue getting born.
Na wakati vinaendelea kuzaliwa kila leo, sisi Mungu hakuturuhusu kukua katikati yao.
When we continue getting born, God didn't allow us to be there.
Ni sisi ndiyo tunapaswa kuvunja hiyo cheni, sababu walioifanya tangu zamani hawakuwepo, leo hawako.
It's us to break those chains. What they did, they are not there, no, they're no longer there. They're no longer there.
Lakini nilikuambia shetani ni roho,
But I'm telling you, devil is a spirit.
na wakati unaendelea kusimamia mambo ya kiroho ya mashetani,
And when you continue standing up on devil hold spirits,
mwili hii ndio inakufa, lakini ile roho inaendelea kila leo.
the body will die. But the heart continues there.
We utakatala namna gani vilivyokuwa kale visikufikie kama hauna Yesu?
How are you going to refuse that what was on the past won't reach you if you don't have Jesus Christ?
Ndio maana tunaona vitu vingi vinatuvaa.
That's why you see you have a lot of things.
Wanakuambia kusema na baba alikuwa hivyo, oh, na mama naye alikuwa hivyo, oh, na familia nayo ilikuwa hivyo.
And they tell you your father was the same. And your mother was the same. And your family was the same.
Lakini nakuambia kitu moja, tunaye yule anayevunja haya yote,
But I'm telling you one thing. We have the one who can break all those.
ni Yesu Kristo peke yake.
It's only Jesus Christ. Amen.
Alikufa kwa msalaba, akachukua dhambi zetu zote.
He died on the cross and he took all our sins.
Tulikuwepo hatukukua, lakini tuliendelea kuamini.
When we were there, we'll continue believing
Ni hivyo hivyo leo tunakuwa watoto wa Mungu.
the same thing today, we're children of God.
Hivyo ambavyo vinaendelea kunitesa, vinaendelea kukutesa, ambavyo havitokana na mapenzi ambayo Mungu anapenda kwa ajili ya maisha yetu.
What is making you suffer? Making you suffering? What is not coming because in Jesus,
Tunaamuru siku ya leo kwa utukufu wa Mungu ambao uko juu ya maisha yetu, acha kila kitu ivunjike.
we have believed today. They believe in the Jesus Christ. Let's break everything.
Usifikirie kuko mtu atakuja kuvunja hiyo.
Don't think there's somebody who's going to break it for you.
Usipoivunja peke yako,
If you don't break it by yourself,
utaendelea kuwa mtumwa.
you continue to be a servant.
Na unajiuliza uko mtumwa wa nini?
And you ask yourself, why am I a servant of what?
Hauko mtumwa wa mtu, lakini ni kile ambacho kinaendelea kuzunguka,
You're not a servant of anybody. But that's the one thing that's going around.
sababu ni roho chafu.
Because it's a bad spirit.
Na ni wewe na mimi ndiyo kufanya nini?
It's for you and I to break it.
Kuivunja. Tukisoma katika kitabu ya Mathayo
If you look in the book of Matthew 15
15 na mstari wa 13 inatuambia nini?
and verse 13.
Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litaongolewa. Unasikia Biblia inatuambia nini?
Did you hear what the Bible is telling us?
Yesu alikuwa akiambia watoto wake, wakati tunaamini tunasema Mungu utusaidie, Mungu utuonekanie.
Jesus was telling his children, when we believe, and we say, God help us, God show us.
Tumeacha hivyo vitu vyote ambavyo vilikomaa ndani mwetu, ambavyo sisi hatukuhusika navyo, vilipandwa katika maisha yetu.
We are living all which grow with us. What we didn't do, we were planted in our lives.
Lakini wakati tunaamini ukakufa msalabani kwa ajili ya maisha yetu, Yesu alituachia ahadi moja.
But when we believe, you die on the cross because of our lives. And God left us with one promise.
Akatuambia nini?
And he told us this.
Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litaongolewa.
And he said, what God of heaven did not plant, it's going to come out. Amen.
Sisi tunatembea katika vipando ambavyo hatukupanda.
As we are walking with the plant that we don't plant,
Pepo zinaendelea kutusumbua kila leo kwa vitu ambavyo hatukuhusika navyo.
and spirit is making us suffer what we don't do.
Hakuna mtu alifika akakomaa
Nobody will come and grow.
akasema alikuja akajaliwa kuwa mtakatifu.
And they said we were born like holy.
Hakuna mtu yeyote mwenye anaweza kukuambia atasema aliokoka kama hakukuwa mwenye dhambi.
Nobody can tell you that. And they say they become Christian if they were not sinners. Amen.
Ni kusema kuna pando ambazo zilipandwa ndani yetu mbele
It means there's a bad plant that they planted before,
ambazo sisi hatukuhusika nazo, hatukujua juu ya hayo, na vinaendelea kutusumbua.
which as we didn't know about it. We didn't know about it. And continue to make us suffer.
Lakini neno mpya linatuambia kibaba ametuahidi, wakati ulipiga hatua na kusema unamwamini Yesu, hiyo pando itafanya nini?
But the new word is telling us, God has promised us, when you take a step and say you believe Jesus Christ,
Itaongolewa.
all those will be broke. Amen.
Lakini itaongolewa namna gani wakati unaendelea maisha yale yale?
But how come it's going to be removed when you continue with the same life?
Ahadi iko,
The promise is there.
shida, matatizo ambayo unaendelea kupitia iko, na Biblia inakuambia hii ambayo unayoifanya haimpendezi Mungu.
The problem you're going through is still there. And the Bible is telling you, what you're doing not pleasing God, leave it and walk with Jesus Christ and you'll be saved.
Achana na mambo hii, tembea na Yesu utaokolewa. Lakini wewe peke yako
But you,
unaifanya?
are you doing it?
Hiyo ndiyo shida ambayo inatumaliza kwa leo, sababu tunayo uwezo wa kuvunja kila kitu yote ya giza, lakini sisi wenyewe ndio tunachanganyikiwa, tunasimama katika njia zisizompendeza Mungu.
This is a problem which is making us suffer. Because you have a to break all the spirit, but us, we're only us confusing ourselves. We are walking in a way which is not pleasing God. Amen.
Ndugu yangu, nakwambia
My beloved, I'm telling you,
neno la Mungu linakuwa na shabaha yake, na kila leo unakuwa nakwambia, wakati Mungu anatupatia neno sio rahisi.
the word of God have a meaning. And each day I tell you, when God gives us a word, it's not easy.
Ni kusema kunakuwa kitu ambacho anakitaka, ni kusema kunakuwa kitu anapenda kibadilike katika maisha yetu, sababu muda ambao tuko nao unaifikiria ni muda mzuri, lakini tunaingia katika muda wa innovation.
It means there's something that He wants. It means there's something He wants to change in our lives. Because the time that we have, you think it's a good time. But we're going the really bad one. Amen.
Ukiangalia wakati tulikuwa tukikomaa, sisi tulikomaa na tulikuwa hatujue mtu akikufa, tulikuwa hatuone kwa miaka yetu.
If you see at the time we were growing up, when you're growing, we didn't know. If somebody died, we didn't see it.
Nadhani kwa generation ya watu tulikomaa, tulikuwa nasikia mtu anakufa tu, lakini tunafanya nini?
And our generation we grow, we heard that somebody just passed away.
Tulikuwa tukikimbia, tulikuwa hatujue kitu.
But we're running. We didn't know anything.
Lakini leo tunafika, unajikutana vifo vinaendelea kila leo, vita vinakuja kila leo, masumbuko inakuja kila leo.
But today, you see death each day. War comes each day. Suffering is each day.
Unaanza kujikuta unaona mtu anakamata mpanga anakata mwingine,
And you see somebody take a machete to cut somebody and cut the head fully.
anakata kichwa, kata kabisa. Mtu mzima ambaye Mungu alitia uhai ndani mwake, lakini mtu mwingine anakamata mpanga, anakamata anakata.
A normal human. The guy put the whole. But somebody who's come to Mercedes and cuts.
Mtu mwingine anasikia anakamata guns, anakamata risasi, anamwambia ndugu yangu kuna shida gani?
Another person take a gun and
Anakuambia naua.
they just shoot somebody.
Biblia ilituambia
The Bible tells us,
wakati mnaona siku kama hiyo, jua ya kwamba mwana wa Adamu yuko nakuja.
you start seeing those signs. No, God is on the door.
Kila leo nakuwa nakwambia, ukubali usikubali, itika usiitike, haya ambayo tunaiongea kila leo lazima itatimilika.
Today I tell you this. Believe or you don't believe. Believe or you don't believe. What we are telling you here, it will happen.
Itatimilika kwangu, itatimilika kwako, na imekwisha timilika kwa wengine.
It will happen to me. And it will happen to you. It already happened to others.
Sababu Biblia inatuambia tulizaliwa, tunakomaa na kufa tutakufa.
Because the Bible is telling us, we're born, we grow up, and we're going to die.
Ingawa wewe na mimi tukingali na neema siku ya leo, jua kama ni neema hiyo.
If me and I and you, we still have this grace, you have to know that it's only grace. Hallelujah.
Nilikufundisha nikakwambia, mwili hii ambayo tunakuwa nayo haiko yetu, tunaipamba tu kuipamba, tunaipendeza kwa kuipendeza tu, lakini haiko yetu.
I teach you and I told you, this body that we have, it doesn't belong to us. We just make it beautiful the way it is, but it doesn't belong to us.
Roho, shetani ni roho, na vyote vinakuja vinajidhihirisha katika mwili wetu.
God is a heart, and devil is a heart, and it comes in of one body.
Ndio maana unajikutana wakati unafungiwa na roho ya shetani,
That's why you found yourself when you have a whole devil spirit,
ambavyo unaendelea kuvifanya vinakuwa kinyume na mapenzi ya Mungu.
things that you're doing, it doesn't please God.
Lakini sisi wote tunaishi, sababu Biblia inasema acha wote waote pamoja, mwenye shamba
But we're living, because the Bible is telling us, let them come. He's
atakuja kuvuna peke yake.
gonna come and get it by himself.
Bwana tusaidie.
May the Lord help us.
Ni muda wetu wa kufanya nini?
What's the time?
Muda wetu wa kuangalia, sababu kisha hapa hakuna kitu ingine, ni kifo.
It's time to see. After here, there's nothing else. It's only death.
Sababu mwili itarudia kwenye ilitoka.
Because this body will go back.
Nikakwambia mwili ni mwili, lakini kile kitu kiko ndani mwetu ndio kitaishi milele.
If I tell the body is body, but what is inside us, that's what's gonna live forever.
Hicho ndio kitatoka, kitasimama.
That's what's gonna come out.
Lakini ambacho Mungu alitia ndani mwako,
What God has put inside you,
unapopumzika itaenda wapi?
when you rest, where it's gonna go?
Nakuwa nashukuru Mungu sababu Mungu anakuwa na jibu ya kila mmoja katika roho yake.
I thank God. Because God has an answer for each one of us.
Kila siku nakuwa napiga hii game nikasema,
Each day I say this.
Bwana akifika saa hii
If God comes right now, are you gonna go?
utaenda? Nitaenda?
Am I gonna go?
Lakini jibu niko nayo ndani mwangu, jibu uko nayo pale pale.
I have my own answer. You have your own answer.
Sasa utajiweza kujifariji.
You're gonna start pleasing yourself.
Unaweza sema akikuya mimi naenda, nilifanya nini?
And you say, if he comes, I will go. What did I do?
Lakini Biblia inakuambia ya kwamba usipokuwa ukisimama naye, haimaanishi dakika ngapi, second,
But the Bible is telling you this. If you're not standing up with him, it doesn't matter. He can come in 1 second.
akifika naenda,
If he comes and goes, you will stay.
utabakia. Ndio maana Biblia inatuambia ya kwamba
That's what the Bible is telling us.
wengine watajiokoa kwa damu yao wenyewe.
A lot of them, they will make themselves.
Siku hiyo inakuja.
That time when it comes,
Unafikiri wale ambao wataokoa maisha yao kwa damu yao wenyewe
you think those are going to make themselves saved?
hawako Wakristo?
They are not Christian.
Walikuwa Wakristo, walihubiri Injili, walimkemea shetani kama vile tunamkemea kila leo.
They were Christians. They were preaching. They were casting devil. The way we cast him each day.
Tunafanya miujiza, tunaendelea huko na huko, tunapendeza mwili yetu jinsi tunaipendeza.
We do miracles. We do this and that. Please our body the way we want.
Lakini wakati ya mwisho ukifika, Bwana anajua ulifanya kazi, lakini ulishindwa kusimama.
But when that time comes, God knows you are walking, but you are not standing up.
Basi jiokoe kwa damu yako mwenyewe, kama vile Yesu alipiga kwenye msalaba, akachumikwa mikuki, wakamtia kwenye msalaba, akalia, lakini hakusema neno lolote.
Then save yourself by your own blood. The way Jesus Christ on the cross, and they gave him flesh. They put him on a cross, and he cried. But he didn't say anything.
Lakini ndugu yangu, napenda nikwambie, muda hiyo ikifika, unaenda ili uokolewe kwa damu yako mwenyewe.
But my beloved, I'm going to tell you, if this time comes, are you going to go so you can save your own blood?
Unafikiri itakuwa ziaka?
You think it's going to be easy?
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Bwana turehemu sana.
May God save us.
Bwana akiturehemu, akitusaidia, tutashinda.
If God save us, if He help us, we will conquer.
Lakini ujue, ikifika siku ile uliomba, ulifunga, ukaombea wagonjwa, ukafanya vyote ambavyo vilivyomtukuza Mungu, na kuambia havitapita bure, sababu Biblia inasema Bwana atatukumbuka katika vile ambavyo tulivifanya, katika vile ambavyo tulivitenda.
But you have to know, if that time comes, you prayed, you fasted, you pray for sick people, and you did everything when it's pleasing God, you won't go for free. Because the Bible is saying, God will remember us in everything we did, what we were doing.
Lakini ikifika wakati wewe hauko tayari kwenda naye, lazima atakupatia chance ya mwisho.
But that time, you're not ready to go with him. Must you should get his second chance.
Ndipo shetani atakuja na atafanya nini?
When devil is gonna come, and he's gonna do what?
Atakwambia kwamba ukimwamini leo Mungu wako, tuambie kama unaendelea kusimama.
He'll tell you this. If you believe that God, tell you as if you think stand up.
Kata mkono yako, damu inatoka inaenda.
Cut your hand, and your blood goes.
Wanakuambia ukisema haumpendi Yesu Kristo, wanakurudisha mkono.
And they tell you, if you say you don't like Jesus Christ, and they will move your hand.
Nani ataweza?
Hallelujah. Who's gonna handle that?
Sio rahisi.
It's not easy.
Kuna siku nilisema hapa nikauliza,
There's a time I ask,
nani anaweza kubali akufe kwa ajili ya mtoto wake?
who will live to die for their own children?
Kila siku tunasema my sweetheart.
We every children will say, sweetheart.
Tunasema oh, huyu ni mke wangu, huyu mtoto wangu, oh, ni mume wangu.
Say, this is my wife. This is my child. This is my husband.
Lakini nikifanya kosa leo, nafika wananitia juu, wanasema hivi, sasa mchungaji huyu alikuwa hapa, tunataka mkata kichwa sababu ilikuwa hivi na hivi.
But if I do something bad, and they put me there, and they say, Pastor, he was here. One cut his head because he was doing this and that.
Lakini tunaomba tu, ukikuwa mmoja wa familia ambaye atajitoa akufe kwa ajili ya mchungaji huyu ili mchungaji aishi, wewe ukufe.
But we're asking, if one of the family who come and die because of this pastor, so that pastor can live, are you going to die?
Bwana tusamehe.
May the Lord forgive us.
Utaweza kufa kwa ajili ya mke wako?
Would you die because of your wife?
Utaweza kufa kwa ajili ya mtoto wako?
Would you die for your kids?
Hiyo haiwezekani.
It is possible.
Sababu kutatoka jibu nasema, basi tuliamini, apikie mambo yake.
Because the answer going to come, we believed. Let him go.
Ile inafanya nini inaisha.
And that one is done.
Basi Mungu ampokee tu.
May God take him.
Lakini siwezi toa uhai wangu kwa ajili ya mtu fulani, kwa ajili ya mume wangu, kwa ajili ya mtoto wangu, hauwezi kuitoa.
But I cannot give my own life for somebody else. For my husband, for my child. You cannot give your own life.
Lakini tulipata neema.
But we have that grace.
Mungu alisikia huruma, akatuhurumia, akasema mtu huyu niliumba kwa mfano wangu.
God have given mercy, forgiven us, and say, I give,
Haleluya.
amen.
Aliumba mtu kwa mfano wake, akatuonea huruma, akasema tulikosa, lakini hakuna kitu tutamwachilia.
He made us by his own example, and he forgive us, and he said, oh, we have done, but we won't leave him.
Mungu peke yake akamtuma mwana wake wa pekee, akamtia kwenye msalaba.
God only, he sent his own son, and he put him on the cross.
Yeye alikufa kwa ajili yetu, alikufa kwa ajili yako, akafika kwa ajili yangu, alifia kwa sisi wote ili tuokolewe, ili hizo cheni ambazo tulikuwa nazo zivunjike.
He died for our sins. He died for you. And he died for me. He died for everybody. So we can be saved. So those chains can be broken.
Unangojea nani mwingine akufe kwa ajili ya maisha yako kesho?
Who else is going to die for your life tomorrow?
Unangoja nani abadilishe maisha yako tena?
Who else is going to change your life?
Hakuna mtu atabadilisha maisha yako ndugu yangu.
Nobody is going to change your life.
Ni peke yako kuamua.
It's only you.
Ni wewe na mimi kuamua kusema, Mungu, ili lote lililopandwa ndani mwangu ambao nilikuwa sijui, naivunja.
It's you and I to decide and say, God, everything that I've done, that I didn't know, I break it.
Wakati unaivunja utaona mkono wa Mungu.
And when you break it, you see the hand of God.
Hakuna mtu ambaye iko mtakatifu.
There's no one is a spiritual.
Nilikuambia kila maisha ambayo tunaiendea, hakuna mtu anaweza kuokoka kama hakukuwa mwenye dhambi.
I'm telling each day that we're living in, there's no one who can be saved if you're not a sinner.
Tulizaliwa
We're born
tukaamua kumfuata Yesu.
or decide to follow Jesus.
Tulijua ya kwamba Yesu ndiyo mwokozi wetu, na ni wewe peke yako ndio unajua unasimama kwa msimamo gani.
We know God is the only Savior. And you know yourself how you're standing up.
Mimi najua nasimama kwa msimamo gani, lakini unajisikia leo watu wanasema, na ule naye anaokoka, na ule anayefanya kazi ya Mungu, na ule naye anayekuwa mchungaji.
I know how I'm standing up. But you see today, people say, and this one is saved, and this one is doing the work of God, and this one is a pastor.
Nikakwambia ndugu yangu, mambo ya Mungu na mwanadamu ni peke yake.
And I told you, God thinks that he's a human, he's the only one.
Yeye peke yake ndiye anajua.
He only one who knows.
Wewe peke yako ndiye unajua nini iko ndani yako wewe na Mungu.
You know yourself what is inside you and God.
Ndio maana Biblia inatuambia tusiwe pesi kwa kufungua midomo zetu.
That's what the Bible is saying. Don't be easy to open our mouth.
Acha wanaofanya kazi ya Mungu wafanye.
Let those who are working for God work.
Ni kwako wewe kuwaombea, sio kwako kusema sema
It's for you to pray.
Don't say, no, I can't go there.
siwezi enda huko na hiki kilipitia.
And I have done this.
Oh, kuna kitu ilitokea na mimi naacha, sitaenda huko.
There's something happened. And I live there, I'm not going there.
Na kuambia siku ya leo, Mungu anakutumia ujumbe, utaichukua mzigo yako mwenyewe.
I'm telling you today, God is giving you this message. Take your own Lord by yourself.
Siku hiyo hakuna sweetheart, siku hiyo hakuna mama, siku hiyo hakuna baba.
There there's no sweetheart. On that day there's no mother. On that day there's no fathers.
Usihukumu, sababu sisi wote tutahukumiwa.
Don't judge, because only God can judge. Amen.
Sasa wakati sisi wote tunangoja kwenda kwa kiti ya hukumu,
And when we're all waiting for the judgment
kisha sisi wenyewe tuanze kuhukumiana, sasa huu uliona ule,
and start judging ourselves, you see that one?
chunga mdomo wako.
Watch your mouth.
Ni kazi kwetu kufanya nini?
It's our work for us to pray.
Ni kuombea. Wakati unaona udhaifu fulani,
When you see somebody's weak,
muombee Mungu tu, sababu inachoomba baraka
pray for them. You're going to pray for the blessing.
ndiyo inaendelea kusimama na kutusaidia katika maisha yetu.
It's going to stand up and help us.
Kuna kitu ambayo mimi nakwenda kuambia siku ya leo.
There's something I want to tell you today.
Wakati unaokoka, usifikiri ya kwamba wote ambao ulikuwa ukienda nao watatembea na wewe.
When you serve, don't think everybody you were with, they will go and work with you.
Hapana.
No.
Kwa nini nakwambia hivyo?
Why I'm telling you this, a lot of them, they're going to come.
Wengi ulitoka nao watakushutumu. Wengi ulikuwa nao watasema hakuna kazi unaifanya.
What of the they will say they know what you are doing.
Wakati unaimba watasema ule naye anaimba, anaimba nini?
And when you sing, they say, oh, this one is singing too. Where are they singing?
Wakati unaomba wale nao watasema iko naomba nini?
When you pray, and those one will say, what is she praying for?
Au kusikia habari hizo, au kusikia hiyo iliyopita.
Did you hear what she did? Did you hear what she did?
Wakati anahubiri, anahubiri nini?
When he preached, what is he preaching?
Wale wote wanaokuwa hivyo sio watu wa mbali,
All of them like that. They're not far from far.
ni watu wa karibu ambao ulikuwa nao.
And those who are near to you.
Na wakati unaamua Kristo, wakati unaamua kufuata Yesu, jua ya kwamba hayo yatatokea.
And when you decide to follow Jesus, you have to know that will come.
Ndugu atakuchukia, rafiki atakuchukia, sababu kunakuwa hatua.
A family will come against you. A friend will come against you. Because there's something.
Kukikuwa na kosa kidogo, ataona hiyo kidogo ya kosa ulifanya, lakini hataona makuu ambayo iko ndani mwako.
If there's some issue, you see the small issue that we did. But he won't do what you're doing.
Na wakati ulianguka, wakati uliteleza, yeye hakukuwa mahali wewe na Mungu mlipatana.
And when you fall, he was not there. When you and God had
Anabaki na macho hii ya nje, sababu macho ya nje inaona kwa nje,
just looking with his eyes, because the outside, he sees only outside.
lakini haione ndani.
He doesn't see inside. Amen.
Kuna kitu moja tulikomaa tukasema, na inaandikwa katika Biblia, nabii hana heshima kwao.
There's something we said, and it's in the Bible. A prophet is don't have a place in their own place.
Nabii hana heshima kwao.
A prophet is have no place in their own place.
Vivyo hivyo mchungaji unaweza kuwa hauna heshima kwao.
The same way the pastor,
Kama vile wewe mwimbaji ni hivyo hivyo.
you as a singer the same.
Unajua kwa nini?
You know why?
Napenda nikufungulie ile siri siku ya leo.
I want to tell that secret today.
Wakati utajua hiyo, ndio utajifunza kusimama, ndio utasema najua kwenye ninaenda.
When you know this, it's when you're going to learn how to stand up. And you say, I know where I'm going. Hallelujah.
Nilikufundisha nikakwambia, ambao watakao kupiganisha katika huduma unayo, sio wale wa mbali, ni wale wale ndio shetani anatumia.
I teach you this. Those who are going to fight you, they're not from far. They're the close one.
Ndio maana anatumia watoto wetu, na ndio maana anatumia watu wetu, anatumia wake zetu, anatutumia sisi wa baba, sababu anajua hiyo ndiyo njia peke yake ya kutufanya kututikisa.
That way they will use our kids. That way you use his kids. You use our wives. You use our fathers. So you know that's the same way to get us.
Aende mbali.
Let it go far. Amen.
Ni kwako wewe na mimi kujua wakati kitu hiki kinafikia, unataka kuangusha na ule wa karibu, muombee Mungu, ambie Mungu, mkumbuke, najua nilikosa, ulinisamehe, lakini hakuna kitu anajua kwa ajili ya maisha yangu mimi na wewe,
For you and I, you know when that happened, you want to fall down and pray for them and tell God, remember him. I know you forgiven me, but nothing between me and you.
sababu mambo ya ndani ya roho ni mimi na wewe.
Because which is inside, it's me and you.
Unajua kwa nini vitu iko hivyo?
You know why it's like that?
Na kusomea katika kitabu ya Biblia usikie.
I'm going to read in the Bible.
Hakuna siku utakuwa na heshima kwenu.
And nobody is going to have that value.
Hakuna siku utakuwa na heshima kwa wale ambao wanakuwa na wewe.
You don't have value for those who are with you.
Ilikuwa toka mwanzo na inaendelea na iko hivi, ila ni wewe ndio utajua unasimama na nini.
It was before. And it's continuing. And this is you should know how to stand up.
Ukifungua kitabu ya Marko
If you open the book of Mark,
6 mstari wa 4, tusikie natuambia nini.
Mark 6 and 4.
Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa kati Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Yesu huyu wakati alikufa kwenye msalaba, alikuja peke yake, akaenda kwenye ndugu zake, akajua neno hii mimi naileta, nakuja nihubiri ndugu zangu, nakuja nihubiri watoto wangu.
The same guy when he died on the cross, he came by himself. He went to his families. He said, no, bring this word. I'm coming to preach my families. I'm coming to preach my kids.
Kama vile ni Yesu Mungu ametusaidia, tumetoka mahali tulikuwa, anatupatia neema hii ya kuhubiri Injili.
The way the God has helped us, we come where we were and gave us this grace to preach his word, preach our families,
Tuwahubiri ndugu zetu, tuhubiri watoto wetu, tuhubiri familia zetu, kama vile na marafiki.
preach our kids, preach our families and our families.
Lakini Yesu ule ule mwana wa Mungu alipoenda kwa ndugu zake, ndugu zake ndio walikuwa wakaanza kumpiga majiwe na kumfukuza.
The same God, the child of God, when he came to his families, his family are the one who will throw stones on him.
Sio mimi ninasema, ni Biblia ndio inasema, na ile ilitokea wakati wa Yesu na wakati huu inaendelea kutokea.
Not me saying it. The Bible saying, and it happened, the God, Jesus time, and it's continuing.
Kwa nini Mungu alisema nabii hakose heshima?
Why did he say that?
Nabii hawezi kosa heshima, lazima inatoka isipokuwa kwa nchi yake wala kwa jamaa yake na familia yake.
The prophet should have that. And it comes from the country, family and friends.
Ndio maana kila leo tunasimama tunahubiri familia zetu, tunamwambia acha njia hizi, hazitakukamata, haitakusaidia.
Each day we say, preach our families. We tell them to live this way. We won't take you anywhere. We won't help you.
Ni wewe ndio wa kwanza kutupiga sisi majiwe.
It's you to throw the throne on us.
Unatuambia utatuhubiri nini?
And where are you going to preach us?
Kwa nini walimkataa Yesu?
Why they will come against Jesus?
Wakati Yesu alihubiri Injili, hawakuona kile kiko ndani mwake, wakaona macho ya nje, wakasema nini?
When Jesus was preaching, they didn't see what was inside him. They only see the eyes. And they say, here is the child of Maria.
Huyu si mtoto wa Maria? Sisi tulimuona babake alikuwa na randa mbao,
We see his father was cutting the woods.
na ndugu zake walikuwa pale hapo, Simoni na nini na nini,
And his family was just three around.
hata tufundisha neno gani?
Was he going to teach us?
Hawakujua ya kwamba kitu kiliingia ndani, na kile kiliingia ndani ndio kinatoka ndani mwao, lakini sababu wako na macho ya roho walimkataa Yesu.
They didn't know that something entered. And what entered inside, that was coming out. Because they have a spiritual eyes, they refuse him.
Ndugu zako watakukataa wakati unahubiri Injili.
Your family will refuse him preaching.
Nini itakusumbua?
What's going to come against you?
Wengine wanasema unaweza ukihubiri, unaweza kufanya kenye kiko, kama hakuna roho ambayo inawashuka ndani mwao, hakuna nafasi watasimama.
A lot of them will talk. You can preach. You can do everything. If you don't have the Holy inside them, then no way they will stand up.
Sababu wanasema mchungaji Kishuka huyo, si tunamjua iko pale vile, mchungaji Jobogo iko pale vile, si njoo alikuwa anafanya hivi, mama Kishuka iko pale, njoo alikuwa anafanya hivi.
Because they are talking, say this pastor, we know him. We know Jobogo. He was doing this. Mama Kishuka there, she was doing this.
Wanaona mama Kishuka, wanaona baba Jobogo, lakini hawajui wakati kitu lishimama litoka wapi kumgeuza kumfanya jinsi alivyo.
And they see Mama Kishuka, they see Jobogo, but they don't know when something else. To change it, to make him the way he is. Amen.
Ndio maana tunakosa maarifa, ndio maana ndugu zetu wanaendelea kuangamia, ndio maana watu wako mbali wanapokea kitu kiko ndani mwetu, na wewe uko hapa unaendelea kusumbuka.
That's why we don't have that. That's why our family continue suffering. That's why some people from far and you're here, and you continue suffering.
Wengine wanaendelea kubarikiwa, wanaona huko mbali, sababu hawako wa nyumba yetu, hawaone mchungaji anasimama kwa madhabahu, lakini wanaangalia kile kinatoka ndani ya Sababu Biblia inatuambia ni kile kinatoka ndani ndicho Bwana anatia, ndio itakufungua, ndio itakubariki, ndio itakutendea mema.
Other people are getting blessed, and they see you from far. Because they're not coming from our house, they don't see the pastor on the altar, but they See what comes after the pastor. Because the Bible is telling us, what comes inside, that's what God puts. It's going to open you. It's going to bless you. It's going to help you.
Wewe unamuona mchungaji Kishuka.
You just see Kishuka.
Wanaopokea watapokea.
Those who are going to receive, they will receive.
Usipokubali, ukiendelea kuona macho hii yuko naona, utabaki hapo hapo.
If you don't believe, if you see these eyes that you see, you will stay the same.
Lakini ukiona kitu inatoka ndani ya mchungaji, ndani ya mwimbaji, ndani ya mwombaji, toa kichwa hiyo ya macho, ona macho ya roho, utaona muujiza, maisha yako itabariki kwa second.
If you have something come after the pastor, then the singer, the prayer, remove that the vision, see the spiritual, and you see miracles, and your life will change. Hallelujah.
Kila leo nawaambia tutasimama katika neno la Mungu ambayo iko na msingi.
Today I tell you, stand up in the words which have the foundation.
Sitakupagaa mafuta sababu ukuye ujaze kanisa.
I won't put you oil so you can come and make people.
Nitakwambia kweli, sababu hii inatoka ndani mwangu, itakusaidia.
I'll tell you the truth. Because coming inside me, it can help you.
Wakati utasimama kwenye msingi iko sawa, utaona Mungu ni mwema sana.
When you stand up on, you will see how good God is.
Leo mimi niko hapa nikialika kwenye kanisa fulani, mahali pasipo kwangu, watu wataanguka.
Today I'm here. If they ask me for church, where I'm alone, people fall.
Nitaomba watu wataanguka.
I will pray people fall.
Unajua kwa nini?
You know why?
Hawaone mimi, wanaona kitu kiko ndani mwangu.
They don't see me. They see what is inside me.
Kile kinatoka ndani mwangu ndio kitafanya muujiza.
What is inside me, that's what's going to do miracles.
Ndio maana Biblia inakwambia, Yesu akasema nabii akose heshima.
Now the Bible is telling us, Jesus said, a prophet
Heshima tuko nazo, neno tuko nazo, lakini nyinyi ambao tunakomaa nao hamuamini, sababu mnaona macho ya nje.
the prophet will have the honor, the word will have it. But you, that will grow up with, you don't believe because you see the eyes, the outside eyes.
Naomba siku ya leo, ukitaka kufunguliwa, ukitaka kubarikiwa, hapana kumuona mchungaji, hapana kumuomba mwimbaji, hapana kumuona muombaji.
I pray today, if you want to be saved, you want to be blessed, don't see the pastor, don't see the singer, don't see the prayer.
Sikia kile kinatoka ndani, mwambie Bwana, napokea.
Hear what's coming outside. And God, I receive.
Bwana, nimepokea muujiza wangu.
Lord, I receive my miracle.
Bwana, napokea uponyaji wangu.
Lord, I receive my miracle.
Bwana, napokea kile ambacho umekituma.
Lord, I receive what I have said.
Lazima nakwambia maisha yako itabadilika, ukubali usikubali.
I'm telling you, your life will change. Believe or don't believe.
Ndio maana tukitoka nafasi, unaenda kuhubiri, watu wanaanguka, watu wanasema kwa lugha, watu wanapata uponyaji na wanasimama kufanya ushuhuda, lakini wewe uko hapa hivi hauna hata ushuhuda moja.
That's where we come from. You go and preach. People fall. People talk in tongues. And people will be healed. And people will come. But you here, you don't even have a testimony. Hallelujah.
Ni ule Mungu mwingine ndio nilibeba fasi nyingine,
Is that God, another God I took there?
au ni ule ule ambaye niko naye hapa ndio anafanya?
Or the same God I have here? Yeah.
Tusimame katika kweli, tusimame katika misingi iko ya kweli.
Let's stand up in the truth. Let's stand up in strong foundations.
Amini kitu kiko kwao, sababu Biblia inatuambia tunayo heshima.
Believe. Because the Bible is telling us we have the honor.
Na kila leo nakuwa namwambia mke wangu, siku tatoka tunaenda kuhubiri mahali fulani, ikuwe mahali hapa, ikuwe Kongo, ikuwe wapi, utaona miujiza kwenye mtandao itatendeka.
And each day I tell my wife, when you live and go preach somewhere, if it's here, if it's in Congo, if it's anywhere, you'll see miracles.
Lakini wewe uko hapo, utabaki hapo hapo.
But you, you're here, you're going to stay the same.
Siku ya leo napenda Mungu akufungue.
Today, I want God to open you.
Toa macho hii, sisha.
Open, leave this eyes. Change it.
Ndio maana unajikutana Wakristo leo, sababu ya kuona nje unasema sitaenda, sitafanya nini, tutaona wataishia wapi, tutaona kanisa itaishia wapi.
That's why you found a lot of Christians, just to see outside, you say, I won't go. I won't do this. I see what they're going to do. I see how the church is going to go.
Lakini nakwambia unadanganyika, kazi ya Mungu haitabadilika.
But you lying to yourself. The work of God won't change.
Watakaosimamisha hapa sio wale ambao nilikuja nao.
People are going to stand up here. Not the one I came with.
Bwana anatambua, anajua muda na wakati.
But those ones, he knows the time.
Tunasubiria muda wa Mungu, lakini ni kwako nakwambia, kutaniwa unachukua nafasi.
We're waiting for his time. But for you, I'm telling you, you take time.
Chukua nafasi, chukua muujiza wako ambao Mungu anatayarisha kwa ajili ya maisha yako.
Take care of the blessing that God has prepared for your life.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Yesu peke yake akashuhudia, akasema wakati anahubiri, ndugu zake wanamfunguza, ndugu zake wanakimbia naye.
Jesus Christ said, and say when preaching, my friend, my family was running.
Sikia jinsi Biblia inakwambia, sio mimi.
What the Bible said, not me.
Biblia iliandikwa toka kuweka misingi ya dunia kabla ya Yesu kuzaliwa.
The Bible was written before Jesus was born.
Ukisikia kitabu ya Marko 6 mstari wa 3 inatuambia nini?
If you hear the book of Mark 6 and 3, is telling us
Wakati Yesu anahubiri
when God was preaching,
watu walisema nini?
what the people say.
Mstari wa 5 anasema huyu si yule seremala, Bwana tusaidie, mwana wa Mariamu na ndugu yake Yakobo na Yose na Yuda na Simoni, na maabudu yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Aliyokuwa akiwahubiri, wakasema huyu si mtoto wa mseremala, mtoto wa Mariamu, baba yake anaranda mbao, ndugu yake ni Yakobo, Yose na Yuda.
When he was teaching them, he said, this is Mary's child and the brother of Jacob, Judah and the elder The same way you say, this is a pastor.
Kama vile wao unasema huyo si ni mchungaji, mume wa mama mkishuka,
This is Mama Chika's husband.
huyo ndio baba Jobogo, huyo ndio baba nani Atatuambia nini?
That's a Jobogo. This one, what they tell them.
Na kuambia wewe unaye kutufuata, hiyo unaona ya nje haikuanza leo, ilianza toka zamani.
I'm telling you, when you're watching us, what you see from outside, this time today, it started before, the pastor you see today, not that pastor, the singer you see today, not that singer, something inside them, change them.
Huyo ambaye unamuona leo haiko huyo mchungaji. Huyo unaona mwimbaji leo haiko huyo ni mwimbaji, lakini kitu kiko ndani mwake kilimgeuza, sio yeye tena.
It's not them anymore.
Wakati aliamini Yesu akaingia ndani mwake, vitu vyote vikageuka.
When they decide, he entered, everything changed.
Yesu akabadilisha ajenda.
And God changed the agenda.
Wewe wakati Mungu anabadilisha ajenda yako, unajua ni furaha gani?
When God changed your agenda, you know how happy you can be?
Tunajipoteza muda.
We're wasting our time.
Poteza muda wetu kusema tutafanya nini?
We're wasting our time. What are we going to do?
Itakuwa nini?
What's going to do?
Na kuambia siku ya leo, Mungu mzima iko ndani mwetu.
I'm telling you today, God is inside us.
Roho Mungu anaendelea kufanya kazi hapa na miujiza inaendelea kutendeka.
The Holy Spirit is working here. And miracles are happening.
Ikiwa wao wanapata miujiza, kuna watu wanapata miujiza.
If you haven't received yours, the people are receiving theirs.
Ikiwa wao wanapona, kuna watu tunaombea wanapona.
If you haven't get health, the people pray, they get healed.
Ikiwa wao hawajabarikiwa, kuna watu tuko na waombea wanabarikiwa.
If you haven't been blessed, the people praying and they get blessed.
Na sisi penyewe tunaendelea kubarikiwa na kuona muujiza wa Mungu.
All of us get blessed, and we sing blessings. Amen.
Muda wako wa kujikutanisha na Mungu
It's your time to come to God.
ni muda wako wa kutoa vile vile ambavyo uko unajua unasema huyo ni fulani.
And it's time to change.
Yesu aliwaacha akaenda akachukua wengine.
God left them and took other people.
Alipochukua wengine, akachukua wanafunzi wake 12 na akaanza kazi.
When he took other people, he took 12 students and he started his work.
Acha Roho wa Mungu akusaidie siku ya leo,
Let the Holy Spirit help you today and tell him
akuambie ya kwamba unayoyaona, unayoyapitia, nakwambia siku moja itaisha.
what you see, what you're going through. I'm telling you, it's going to go.
Watu ambao wanaotufuata, usione nisi, ona Mungu, ona ule iko ndani mwetu, ndiyo anafanya neno.
People are watching us. Don't see me. See God. See who's inside us. He's the one who working.
Ukiamini utapona mahali hapo ulipo.
If you believe, you'll be healed. If you believe, you'll be blessed where you are.
Ukiamini utabarikiwa mahali hapo ulipo.
If you believe,
Ukiamini utaendelea kuona muujiza pale pale ulipo.
you continue to see the miracle where you are.
Naomba siku ya leo Roho wa Mungu akusaidie, akutendee muujiza, akuonekanie, akupatie macho ya roho ili uendelee kuona makuu ya Mungu, uache kuona watu.
I pray today, the Holy Spirit, may He help you. May He show Himself. May He give you spiritual eyes so you can continue seeing, so you don't see people.
Wakati utaacha kuona watu, itakuwa mwanzo wako ya baraka.
When you stop seeing people, it will be your blessing.
Tunaomba Mungu wetu aendelee kutusaidia.
We pray our God to continue blessing us.
Tunaomba Mungu wetu aendelee kuonekana kwa ajili ya maisha yetu, sababu hakuna Mungu mwingine.
We continue to pray our God to continue to show Himself.
God and no one else.
Tuache kuona watu, tuache kuona viongozi ambao tuko nao, tuone kitu kiko ndani mwetu.
Let's see, stop seeing people. Let's stop seeing our leaders. Let's see what is inside them.
Geuka kwa ajili ya maisha yako.
Change for your life.
Wakati unageuka kwa ajili ya maisha yako, ndugu yangu, utaona makuu ya Mungu.
When change for your life, you will see the hand of God.
Acha Mungu atusaidie siku ya leo.
Let God help us today.
Acha Mungu atutendee siku ya leo.
God help us today.
Tuendelee kusimama.
Let's continue standing up.
Kila leo omba katika maisha yako.
Let today pray for your life.
Omba kwa ajili ya maisha yako.
Pray for your life.
Omba kwa ajili ya watoto wako.
Pray for your children.
Omba kwa ajili ya mume wako.
Pray for your husband.
Omba kwa ajili ya mke wako.
Pray for your wife.
Tuombe kwa ajili ya familia zetu, ili pepo hiyo ya kuona nje itoke ndani wao, tuendelee kuona makuu ya Mungu.
Let's pray for our families. So that spirit of seeing outside can come out so we can continue seeing.
Hapo ndipo Bwana atatutendea mema.
That's where God will bless us.
Hapo ndipo utaona makuu ya Mungu.
That one going to do the blessing of God.
Napenda nikwambie siku ya leo, ndugu yangu, katika safari ya kwenda mbinguni, Mungu aliandaa neno hii kwa ajili ya maisha yetu.
I'm telling you today, in Journey of Heaven, God prepared this for us.
Tusiwaone watu, tuwaone yule nani tunamfuata.
We don't see people. Let's see the one who we're watching.
Sababu hiyo kutokuona watu na kuendelea kuona watu ndio inatuma tunabadilika.
So from not seeing people and see people, that the way we change.
Tunafikiria tukienda huku ndio tutapata muujiza.
And when we go there, I'm going to do great blessings.
Tunafikiria tusema twende huku kwa fulani ndio tutapata muujiza.
If we go here, I'm going to see miracles.
Biblia inakwambia siku ya leo ni sababu haiko wazizi lako, lakini kile kilicho ndani yake ndiye kiko ndani yetu.
The Bible is telling you today, because it's not your, but what is inside them, that's what is inside us.
Wakati utaanza kufuatilia, unasikia nini Mungu anasema, itakuwa mwanzo wa maisha yako.
When you start seeing and hear what God says, it will be the beginning of your life.
Watu wanaokoka,
A lot of people get saved.
watu wanaendelea kumtumikia Mungu,
People continue working for Him.
watu wanaendelea kubarikiwa.
People continue blessings.
Naomba siku ya leo Bwana akufungulie njia,
I pray for today for God to open the door.
ageuze macho yako.
May He change your eyes.
Tuache kuona watu, ila tuone Mungu mzima.
Let's stop seeing people and see God Himself.
Acha Mungu abariki neno ya leo siku ya maisha, itutendee kitu, itugeuze na itufanyie makuu.
Let God bless His words. May He walk and change us and do a lot of things.
Tuombe.
Let's pray.
Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa sababu uko mwema. Asante kwa neno la leo ambayo uliandaa kwa ajili ya watoto wako. Asante Bwana kwa sababu siku ya leo ulipenda tuone ni nini ambayo iko ndani ya maisha yetu. Tuache kuona watu, tuache kuona vitu ambavyo tunaviona kwa macho. Mbele yetu ya kubarikiwa Bwana, tuone yaliyotoka ndani mwetu, ile ambayo umetia ndani mwetu, ile roho yako ambayo inaendelea kufanya kazi, ndio tunaendelea kuomba iendelee kutenda kazi kwa ajili ya maisha yetu. Bariki watoto wako, bariki familia zetu, bariki wote ambao wako pamoja nasi, wanaendelea kutufuata na kutufarijia katika maisha ya safari ya kwenda mbinguni. Asante kwa kutubariki, asante kwa kututendea mema. Tunaomba na kushukuru ni katika uwezo wa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Acha sote tuseme amen.